Na kutoka eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, wana kila tabasamu baada ya mpango wa masomo ya kiufundi kuanzishwa mwezi ujao. Lengo na madhumuni la mradi huo ni kuhakikisha vijana wote eneo hilo wanapata fursa ya mafunzo ya kiufundi kwa kiwango cha astashahada na stashahada, ambapo ujuzi huo utawasaidia kusaka ajira mbalimbali za kiufundi.
Wizara ya Elimu imechukua jukumu la kuanzisha chuo cha kiufundi ili kuhakikisha kila mwanafunzi eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, anapata ujuzi muhimu unaotakiwa. Viongozi wa elimu eneo hilo wanasema hatua hii itasaidia angalau wanafunzi 3,000 kwa kuwapa ujuzi wanafunzi ambao hawakupata fursa ya kujiunga na vyuo vikuu.
The college is quite big, as they are done by the Ministry of Education to have a capacity of 3,000 while starting, and therefore the college has a capacity of 3,000. We have a variety of courses, simply because once you are registered with TVETA, the body that regularizes or deals with accreditation of offering of courses at TVET, you can offer the courses that you've been given accreditation by that body.
Geoffrey Kariuki, mwenyekiti wa hazina ya NGCDF wa kaunti ya Gichugu, amesisitiza kuwa kulikuwa na ushirikiano mwema katika ofisi ya mbunge wa eneo hilo na taasisi ambayo NGCDF iliweka katika ujenzi wa taasisi hiyo kwa kima cha shilingi milioni 12. Pia alisema wakazi watanufaika moja kwa moja pindi taasisi zitakapofunguliwa.
Wale vijana wanatarajia kufanya courses technical wasione kama wanakosea, kwa sababu siku hizi kazi za kuajiriwa za kuketi kwa ofisi zimekuwa kazi chache, lakini ukiwa na kazi technical inakusaidia katika.